Na kutoka Mbarali Mbeya tuelekee tena magharibi mwa Tanzania. Kamishna msaidizi wa madini kanda ya kati magharibi Salim Salim amepiga marufuku usafirishaji na uchenjuaji wa madini nje ya eneo la leseni iliyotolewa kwa ajili ya kuchimba madini hayo. Salim amesema hayo baada ya kutembelea mgodi wa dhahabu wa Winima uliopo kijiji cha Kitunda wilayani Sikonge huko mkoani Tabora. Mwandishi wetu Doto Elias ana ripoti yenye ufafanuzi zaidi.
Tangu yalipotokea maafa ya watu 7 kufariki dunia katikati ya mwezi Aprili mwaka huu baada ya kufunikwa na kifusi katika mgodi wa dhahabu wa Winima uliopo katika kijiji cha Kitunda wilayani Sikonge mkoani humu, viongozi mbalimbali wamekuwa wakifika katika mgodi huo kutoa salamu za pole kwa wachimbaji.
Napenda kuwapa pole kwa tukio lililotokea la ajali ambalo limesababisha vifo vya wenzetu.
Pamoja na salamu za pole, kamishna msaidizi wa madini kanda ya kati magharibi Salim Salim anawataka wachimbaji kujiepusha na vitendo vya uchimbaji holela wa madini, kwani vinasababisha uharibifu mkubwa wa mazingira.
Uchimbaji wa madini utafanyika maeneo yale tu ambayo yametolewa leseni, na baada ya kupata leseni ya madini kupatikane kibali kutoka kwenye mamlaka husika ambayo inahusika na misitu, kwa sababu eneo hili ni hifadhi ya misitu. Na baada ya hapo ipatikane mpango wa hifadhi ya mazingira, kwa Kiingereza Environmental Protection Plan.
Kufuatia pia kuwepo taarifa za usafirishaji na uchenjuaji wa madini nje ya eneo la mgodi, Salim Salim akatoa katazo.
Uchenjuaji wa haya madini utafanyika ndani ya hizo leseni na sio vinginevyo. Kwa maana hiyo, mitambo yenu ya makrasha pamoja na mialo itatakiwa kuwa ndani ya leseni.
Ili kuepusha maafa katika mgodi wa dhahabu wa Kitunda, viongozi wa dini kutoka miongoni mwa wachimbaji wanamuomba Mwenyezi Mungu.
Tunakuomba ushushe baraka zako, tunakuomba utuondolee ghadhabu zako, tupe neema ambazo umetupangia kutupa katika eneo hili.
Chipusha dhahabu sasa ili watu wako wakabarikiwe, kila mmoja asijute.
Viongozi pia wakaombewa.
Tunakushukuru kwa sababu umetusimamishia viongozi wenye hekima. Tunakushukuru kwa sababu umewajaza maarifa na akili nyingi, na tunakuomba sasa uendelee kuwabariki.
Tunaomba uwajalie viongozi waliopo katika nchi hii wawe na busara na hekima na huruma kwa wale ambao wanawaongoza, ili waweze kuwaongoza kwa uadilifu.
Wale watu 10,000 mlioko hapa, songeni mbele, neema ya Mungu inawatosha, wala msiwe na wasiwasi. Nendeni mbele.
Kutoka Tabora.